Ofisi ya Mrajisi wa Ardhi imeanzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 1990 na imeanza kazi zake mwaka 2006 na inafanya kazi zake pia kwa kutumia kanuni ya mwaka 2015 ambayo imeeleza masuala ya ada za usajili. Sasa kwa upande wa usajili, sheria inaeleza kwamba ardhi yote ya Zanzibar, ya Unguja na Pemba of course, inatakiwa ifanye usajili, na kwa usajili ambao tunakwenda nao ni ule ambao unatoka kwenye masuala ya utambuzi. Kwa hivyo akimalizika masuala ya utambuzi ndio anakuja kwa ajili ya kusajiliwa. Sasa tukiangalia kwamba utambuzi kuna taratibu zake ambazo zinafuatwa, linatangazwa eneo, zinakwenda kamati za utambuzi, wanaangalia maeneo ambayo yamedaiwa na wananchi au wamiliki, na baada ya hapo wataenda kwenye kamati ya utambuzi kwa ajili ya kuthibitisha zile madai ya umiliki. Wanapoonekana kwamba wanayo madai ya umiliki, then inatoka barua au maelezo ya utambuzi kwamba hile eneo linaweza kusajiliwa. Kwa hivyo likija kwetu tunakuwa tunajitahidi kwamba lile eneo lisiwe na mgogoro wote, liwe halina mgogoro na hakuna mvutano wote baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo linapokuja anasajiliwa ule mtu maelezo yake, na sio kwamba anasajiliwa tu ule mtu, lakini inasajiliwa ile ardhi yake ilipo, ukubwa wa eneo lake, na kama lina maelezo yote, kama ni lina caution, lina indhari kwa mfano, kama ni la mtoto mdogo, kama ni la ushirika au jumuiya au maelezo mengine yote yanaingizwa katika usajili. Na halikadhalika ikiwa kuna maelezo kama ya wakfu pia tunaingiza katika usajili. Kwa hivyo hati ambayo itapatiwa mwananchi itaeleza kwamba yeye amepatiwa umiliki wa lile eneo kuweza kutumia kwa mujibu wa sheria na miongozo yake ilivyo. Katika kipindi cha uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kipindi cha miaka mitatu iliyopita hadi sasa hivi, ni kwamba tumeweza kusajili maeneo 1894 kwa upande wa Unguja na Pemba, ambapo 726 ni ya Pemba na 1168 kwa upande wa Unguja. Kwa hiyo tunaona kwamba tumepiga hatua kwa kuweza kusajili maeneo ya Unguja na Pemba katika shehia mbalimbali za Unguja na Pemba. Kwa upande wa Unguja tumeweza kusajili maeneo katika wilaya tofauti, wilaya za mjini, Magharibi A, Magharibi B, Kaskazini na Kusini. Kwa upande wa Pemba tumeweza kusajili maeneo tofauti katika wilaya za Pemba, na hizo ni katika wilaya za Mkoani, Chake, Wete na Micheweni. Toka kuanzishwa ofisi ya Mrajisi wa Ardhi imeweza kusajili maeneo 9692 ambapo Pemba ni 3664 na Unguja 6028. Kwa upande wa mafanikio, afisa Mrajisi wa Ardhi imeweza kufanikiwa kusajili kwa mara ya mwanzo kwa Zanzibar kuweza kusajili ardhi na kutoa dhamana ya kisheria au dhamana ya kiserikali kwamba mtu huyo anaweza kutumia ile eneo lake. Dhamana ya kisheria tunapozungumza kwamba serikali kwa kupitia afisa Mrajisi wa Ardhi inatoa dhamana kwamba huyu mwananchi ndio anaweza kutumia eneo lake na inaweza kumtetea ikiwa kuna kesi. Hakuna sheria nyingine ambayo inaipa mamlaka hayo isipokuwa ni sheria ya usajili wa ardhi kwa kupitia Mrajisi wa Ardhi ndio ambayo inatoa dhamana ya kutumia ardhi na kuweza kumiliki yale matumizi. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza tunaweza kusema kwamba Zanzibar imeweza kupiga hatua hiyo na kuweza kutoa dhamana ya kiserikali kwa kuweza kumiliki ardhi hiyo. Lakini hali kadhalika tumeweza kuchapisha kadi za usajili wa ardhi ambazo zinampa unafuu mwananchi kuweza kutumia ile ardhi yake na kuweza kufanya miamala kwa wepesi, isipokuwa kila wakati kwamba awe anatembea na ile hati, anaweza kutembea na kadi yake ambayo inamsaidia zaidi kufanya miamala na kuthibitisha umiliki wake. Kama zilivyo ofisi nyingine, afisa Mrajisi wa Ardhi nayo pia inakumbana na changamoto. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo mpaka sasa hivi kwamba usafiri wetu ambao tulikuwa tunatumia ni chakavu, kwa hivyo vyombo vyetu vya usafiri vimelala, na afisi ya Mrajisi wa Ardhi kama zilivyo ofisi nyingine inahitaji kwenda kufanya site, kuangalia maeneo, lakini kutoa uhamasishaji kwa jamii. Lakini hali kadhalika tunakutana na changamoto ambayo mara nyingi katika kuchapisha kadi inawezekana printer imegoma, masuala ya technical, masuala mengine, lakini afisi kama afisi inajitahidi kuchanganua na kutatua matatizo kama haya ili kuwawezesha wananchi kupata huduma Kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Nitoe wito kwa wananchi kuchangamkia swala la utambuzi linapokuja katika shehia zao, wajaze yale madai ya umiliki na wafuatilie masuala yao ya hati. Hiyo itarahisishia kwamba masuala yao yaweze kusajiliwa yanapokuja afisa mrajisi wa ardhi. Lakini hali kadhalika yanapokuja afisa mrajisi wa ardhi wajitahidi kutoa mashirikiano kwa watendaji katika masuala ya kulipia ada na hali kadhalika kuwasilisha zile hati halisi za umiliki wao waliokuwa nao hapo kabla. Kwa hivyo kama alikuwa na hati ya umiliki iliyokuwa inatumika miaka ya 60, 70 au chini hapo, anatakiwa wasilishe afisi ya mrajisi wa ardhi kwa ajili ya kupatiwa ile hati ambayo sasa hivi ataitumia. Hati yetu ina maelezo yote ya kumwezesha mwananchi kupata mikopo na kuweza kufanya miamala yake mengine ya kiuchumi.